Endelea kuongeza chumvi kwenye stori za mtaani, wenzako wanaongeza jitihada mbalimbali kwenye harakati ambazo zinaweza ikawaletea maendeleo. Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 2709 2021, yani tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu in E-Chemba kupitia makao makuu ya burudani Epic TV, na huu ndo muda ambao tunazihesabu zile stori tano kubwa za kiburudani zilizo trends kupitia social media, na hii ni story namba 5 leo ndani ya E-Chemba. Hapo nyuma kidogo mchongo wa albums ulitaradadi. Hii ni baada ya wasanii wengi kuahidi kuleta album zao, lakini hafla ukatokea ukimya kidogo. Sasa mfalme wa Bongo Flava yeye kwa upande wake amesema liwalo na liwe, tayari rasmi Alikiba ametangaza kuwa albamu yake mpya imekamilika kwa asilimia 100 na mtayarishaji Yogo Beats tayari ameikabidhi mikononi mwake. Albamu hiyo imetumia takriban miezi 12 kuandaliwa hadi kukamilika. Ikumbuke kuwa inaenda kuwa albamu ya tatu kwa Alikiba, ambayo albamu yake ya kwanza iliitwa Cinderella ya mwaka 2006 na albamu yake ya pili iliitwa Ali K For Real ya mwaka 2009. We mpenzi wa burudani, tuendelee kusubiri mziki mzuri kutoka kwake mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Ropa kutoka nchini Tanzania maarufu kama Roma Zimbabwe ameposti tweet yake kupitia mtandao wake wa Instagram, na mimi nikaona sio mbaya nikusogezee leo kwenye E-Chemba, tujaribu kushare pia maoni yako kwa upande wako pia. Tweet hiyo iliandikwa kama ifuatavyo. Roma ameandika, Nyerere alizaliwa mwaka 1922, alituletea uhuru mwaka 1961. Minzi alikuwa na miaka 39 wakati tunapata uhuru. Lakini harakati za uhuru alizianza miaka kadhaa nyuma, Gesi akiwa na miaka 33. Akaja kuuliza kwamba ewe kijana wa leo mwenye miaka 33, 34 hadi 45 umetuletea nini kwenye taifa letu? Hivyo ndivyo alivyouliza Roma. Na mimi pia nikaona sio mbaya nikusogezee kwa upande wako, ujiulize we kijana, jambo gani mlifanya kwa ajili ya taifa? Kama bado hujafanya jambo lolote kwa ajili ya taifa, basi ujue taifa linakudai. Wapiganaji wa Taliban nchini Afghanistan wamepiga marufuku vinyozi katika mkoa wa Helmand kutoa nyoa au kuwapunguza ndevu wanaume, wakisema hatua hiyo inakiuka sheria za Kiislamu. Askari wa Taliban walisikika wakisema kwamba mtu yeyote atakayekeuka sheria hiyo ataadhibiwa. Usishangae wala nini, askari wa Taliban wenyewe hawataki kuchukua maelezo, yani wanataka ndevu zifugike. Ninafikiri tu tuchukue nafasi hii kuendelea kuiombea amani ya Afrika, amani Tanzania, kwa sababu vitu kama hivi kwetu sisi tunavisikia tu. Story namba 2. Nguo ya ndani iliyowahi kuvaliwa nyota wa NBA wa zamani Michael Jordan imepigwa mnada na kuuzwa kwa dola za Kimarekani 2784 ambazo ni sawa na milioni 6.4 kwa fedha za Kitanzania. Shabiki mmoja MJ amekuwa gumzo kununua nguo hiyo ya ndani kwenye kampuni ya Leland Action juzi Jumamosi. Nguo hiyo iliwekwa sokoni tangu mwezi Agasti mwaka huu na mlinzi binafsi wa Michael Jordan atambulikaye kama John Michael Wozniak, ambaye amekuwa akiuza baadhi ya vitu vya gwiji huyo wa kikapu. Hii kanifanya nicheke kidogo, nijiulize, du, hivi kweli ndo amefikia huku? Watu wananunua hadi nguo za ndani. Hatari sana. Dhumuni langu ni kukusogezea tu, komenti inabaki kwako. Tufunge na hii leo kwenye E-Chemba. Rais wa Ufaransa atambulikaye kama Emmanuel Macron amerushiwa yai kichwani leo wakati wa hafla ya chakula huko mjini Lyon, Ufaransa. Habari nzuri ni kwamba kijana aliyefanya kitendo hicho alikamatwa mara moja na maafisa usalama katika eneo la tukio. Hivi na maana kwamba ndio vijana wamevuruga kwa asilimia hii, lakini kongole kwa maafisa usalama kuhakikisha kwamba wamemtia mbaroni kijana huyo na kumuonesha kwamba amefanya kitu ambacho ni nje ya sheria. Mimi nimetia nukta leo kuna E-Chemba. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Muhimu endelea kutembelea kupitia akaunti zetu za YouTube ambazo tunapatikana kama Epic TV Tanzania, bila kusahau mjini Instagram tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sema nini? Hayo mawe yenu hayo yaangalie asije akavunja kioo cha jamii.